Unajua, si ndio? Tunasema hivyo, nasema deputy president yule alichaguliwa na Ruto alikuja hapa na hakutuambia, na ni mako. Next time akikuja apatie ofisi yangu heshima, atumane tu aseme mimi nitakuja, program yangu ni hivi, na mimi mwenyewe nitakuwa. Kama sitakuwa, deputy wangu atakuwa, na tutamsupport kwa sababu tunataka kazi, ama namna gani? Si ni namna hiyo? Na tungetaka waje mara mingi, kwa sababu siku hiyo nilisikia walikuja nyumba mingi kulikuliwa nyama. Na mimi naomba warudi tena na tena. The Deputy President of Kenya yule aliyechaguliwa na President Ruto anakuja, na tunajua, si ni kweli? Si ni kweli? Na kwa vile yeye ndio
Mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV. Mimi ni Ikuwa Wang'ang'a presenter, na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga hivi majuzi, naibu wa rais ambaye ako kwa sasa, ametembea mahali pale, lakini Mutahi Kahiga anasema ofisi sharti ziheshimiane, kwa sababu Kahiga anasema Kindiki hakuheshimu ofisi yake kwa sababu gavana hakufahamishwa ya kwamba kuna uwezekano awe mahali pale. Kingine akasema lazima ofisi ziheshimiane kwa sababu Mutahi Kahiga anasema mimi najua kutofautisha kati ya siasa na ofisi ama kazi, ya kwamba viongozi wanafaa kuelewa ni wakati gani wa kupiga siasa. Kwa hivyo Mutahi Kahiga anasema ni kana kwamba hii shughuli yote ya Profesa Kindiki kuja Nyeri ilikuwa ni siasa kwa sababu hawakuweza kumfahamisha gavana, kwa sababu ingekuwa ni kazi angeelewa ya kwamba county government na ofisi kubwa ama national government zinafaa kufanya kazi kwa pamoja. Lakini akashukuru kwa sababu alisema watu wa Nyeri, baada ya Kindiki kukuja, watu wa Nyeri nyumba karibu zote waliweza kula nyama, na akasema Kindiki ako karibu, waendelee kukuja Nyeri na kufanya maendeleo na mambo kama hiyo. Kingine ni kwamba Mutahi Kahiga alisema tusitafute fujo kwa sababu anasema Kindiki kukuja bila yeye kufahamishwa, wangefahamisha commissioner, wangefahamisha viongozi ya kwamba kusikue like governor anazungushwa zungushwa kwa sababu mgeni fulani anakuja. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wacha nikuwekee video ya Mutahi Kahiga akisema kwamba ofisi yake ilikosewa heshima na ofisi ya Kindiki, the deputy president wa Kenya, na akasema ofisi zinafaa kuheshimiana. Akasema mimi mkiniita Nairobi mi huwa nakuja, na next time mnafaa kurekebisha kwa sababu county government na national government zinafaa kuwork pamoja. Kabla sijakuwekea hiyo video, mpenzi mtazamaji, tulipie wifi kwa kudial star 802 hash, account uweke 84 51 24, star 802 hash, account uweke 84 51 24, usubscribe, comment na ushare, alafu tusikize Mutahi Kahiga anasemaje. La mwisho ni kwamba mpenzi mtazamaji, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amekosa kumtambua deputy president huyu deputy ambaye ako kwa sasa, ya kwamba hajamtambua kama gavana kama. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni ambayo ni ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akisema the deputy president ambaye ako kwa sasa ni deputy president aliyechaguliwa na Ruto. Kwa hivyo ni kana kwamba mpenzi mtazamaji bado hajafahamu, hajamkubali Kindiki, Profesa Kindiki kama the deputy president wa Republic of Kenya, lakini ni maoni yake. Mpenzi mtazamaji, wewe andika maoni yako pale, alafu mambo yanakuwa yako safi kabisa. Sikiza video ya Mutahi Kahiga akizungumzia swala la deputy president wa Kenya ambaye anasema huyo ni deputy president aliyechaguliwa na Ruto wala si wananchi. Mpenzi mtazamaji, hebu sikiza video hiyo.